Kutusahihi, lakini sema ehe, binti yangu, kwa sababu tunakutakia safari njema, tunataka tabia tulizoziona ndizo tukazione tukasikie zinaendelea huko. Usibadilike kwa maisha ya imani, usibadilike kwa tabia ya kawaida. Sisi tunakuamini binti yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachokifanya, mimi nafikiri ni fundisho pia hata kwa mabinti wengine, msiwe na haraka. Usipokuwa na haraka, Mungu atakupa wako tu. Amina. Ziko ndoa ambazo msindikizaji ni panya, na ziko ndoa ambazo wasindikizaji ni watu. Ni kama hizi, ukiwa kwa Yesu usiwe macho juu juu, ukitafuta kwamba unaolewa lini. Yesu mwenyewe ndiye atakupangia tarehe ya kuolewa na mume wako, na wakati wako wa kuolewa utafika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaacha kusali eti hawanioi. Mwingine anaacha kusali eti siolewi. Kuna watu walikuwa wanafikiri binti huyu hataolewa, binti huyu hatapata, lakini Yesu anayemtumikia leo amemheshimisha katikati ya mji huu. Nasema ukitulia kwa Bwana mambo yanawezekana. Haleluya! Ukitulia kwa Yesu mambo yote yanawezekana. Haleluya. Mimi nisiwe na mambo mengi, niseme tu binti yangu, kwa heri, nenda salama, lakini kijana wangu ukatutunzie binti yetu. Amen. Si unaona, mimi nimekuamini pia kwa sababu na yeye ameokoka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwani waase wote vijana wangu kwamba msimame kama mlivyosimama. Kama leo Yesu amewatukuza katika hili, ataenda kuwatukuza katika makubwa zaidi. Lakini mwanangu, ulikaa kwenye madhabahu yenye neema. Amina. Hiyo neema ikaambatane na wewe katika jina la Yesu. Madhabahu hii Mungu hajajinyima chochote, imeanzia chini mpaka